Premiere, golden premiere ya movie ya Nyara. Leo tumekutana na mmoja kati ya legend katika tasnia nzima ya filamu, anaitwa Sandra. Mambo vipi?
Safi, habari
Eh bana, fresh. It's been a while.
sana.
Umepotelea wapi?
Jamani, tumepumzika tu kidogo, lakini si unajua siku hizi tunapumzika tunarudi. Kama mmeona sasa hivi wasanii wengi wa zamani wamerudi kwenye kazi. Kwa hiyo na mimi very soon mtaniona inshallah.
Si ndio? Eh bana, straight nataka tuzungumzie movie ya Nyara. Umeangalia trailer kidogo ambayo imeweza kutembea mtandaoni?
Yeah, nimeangalia.
Umeonaje mapinduzi ya kile ambacho kimefanyika kwenye hiyo movie?
Ndio maana umeona niko hapa kwa sababu unaona kama kuna mapinduzi makubwa kwenye hii filamu ya Nyara. Ya, kwa sababu ni kitu ambacho kimeandaliwa muda mrefu kidogo, kwa hiyo nahisi kitakuwa kimetumia budget kubwa. Kwa hiyo na imani kabisa kitakuwa ni kitu kizuri. Ndio maana nimekuwa impressed kufika hapa ili nije nione mapinduzi ya filamu, kwa sababu sasa hivi tamthilia zimekuwa nyingi na filamu zimekuwa chache. So nimekuja nione, huenda kukawa kuna mapinduzi tu 2021 mambo yakawa mengine.
Tumeona vile vile kwenye swala zima la movie kidogo imekuwa kama hivi. Kuja kwa hizi movie za sasa hivi unahisi kutaleta namna fulani ya kuwarudisha nyie kwenye industry?
Exactly, kwa sababu kitu chochote kikiwa kime down kama watu wanavyozungumza, endapo kwa sababu sio kwamba kimekuwa down, labda ni baadhi tu ya vitu vichache vilikuwa vimesababisha kitu kikashuka, lakini mimi na imani kwa sababu wasanii wapo wazuri, madirector wapo wazuri, producers wapo. Ngoja tuone kilichoandaliwa leo, na imani kinaweza kikaleta mapinduzi mwaka 2021 na filamu zikarudi na zikaturudisha sisi kama zamani. Yeah.
Tumeona tumempoteza mzee Jengua, si ndio? Kwenye tasnia tukiachana tu na pengo lake na umaarufu ambao alikuwa nao na part ambayo ameweza kuicheza kwenye game, unahisi ni kitu gani ambacho kitamiss kwenye filamu hasa hizi ambazo zinakuja kimapinduzi kwa mzee Jengua?
Kwa kweli pengo lake ni kubwa na haliwezi kuzibika, kwa sababu kila msanii ana karakta yake. Huwezi kumfananisha Jengua labda na Kambi au na Masinde au na mtu yoyote. Ndio maana Masinde ni Masinde, Kambi ni Kambi na Jengua ni Jengua. Kwa hivyo pengo lake haliwezi kuzibika na hakuna mtu anaweza kukava karakta yake. Kwa hivyo katika tasnia tumepoteza mtu na tumepoteza kipaji kikubwa sana. Lakini yote ni kazi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila mwanadamu ataonja umauti. Wakati wako ukifika lazima utaondoka. Ya, lakini tumepata pengo kubwa kiukweli. Mimi binafsi nilikuwa nampenda na alikuwa ananipenda sana. Kila siku akikutana na mimi ananiambia, mwanangu nakupenda wewe, una heshima, unajiheshimu. Yaani alikuwa ananipenda na mimi nilikuwa nampenda sana kama babangu. Ya, hata mimi nimesikitika ukiacha yani kama msanii mwenzangu, yani nilikuwa namchukulia kama babangu.
Bana, nikutoe kwenye majonzi kidogo. Swali la mwisho la kizushi. Tumeona wasanii wengi sana sasa hivi scandal mitandaoni ili waweze kutrend, lakini wewe umekuwepo kwenye game na hatujaona hivyo vitu. Unahisi ni kwa sababu gani?
Mimi nahisi ni kila mtu anaamua kujichagulia maisha anayotaka yeye kuishi, kwa sababu huwezi kumzuia mtu kitu anachotaka kukifanya, na kila mtu anaishi kutokana na malezi na makuzi na anavyotaka yeye kuishi. So huwezi kumkataza mtu asifanye hichi. Mimi kutokana na malezi niliyokulia kwetu na jinsi maisha yangu nilivyojichagulia mwenyewe kuishi, ndio nimechagua kuishi hivyo. Kwa hiyo wao wamechagua kuishi hivyo na mimi nimechagua kuishi hivi. Yes.
Bana Sandra, mimi nakupenda sana kuanzia nikiwa mdogo na kuangalia, tuna enjoy sana. Nakushukuru sana kufanya interview na wewe.
Asante, nimefurahi sana. Shukrani kwa shabiki yangu.
Au sio?
Na utaendelea kuniona utafurahi zaidi.
Nashukuru. Si ndio? Haina noma, nashukuru.
Jamani shabiki zangu nawapenda sana wa Global Publishers. Nakuja kivingine, msione hamjaniona muda mrefu, mi bado nipo na ninakuja na kazi nyingi zinakuja, mtaniona mtafurahi.
Au sio?
Yeah.
Haina noma.
Asante.
Hai.
Boto Tires ni matairi imara na ya uhakika kwa sababu yanahimili hali ya hewa ya joto na ya baridi, na pia unaweza kuyatembelea kwenye safari zako bila spare tires na huku ukijiamini. Ni matairi yanayohimili njia za vumbi na za lami, na si rahisi hata kidogo kupata pancha. Ukinunua tairi za Boto ofisini kwetu utapata ofa ya kufanyiwa wheel balance bure kabisa. Kwa wateja wetu wa mikoani tunatuma, na bila kusahau tunafanya delivery. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0784212233. Boto Tires. Matairi imara na ya uhakika kwa safari zako.